With God in giving. Nataka tuweze kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Abraham Lincoln once said, "God is a silent partner in all great enterprises." Partnership with God in giving. Na unapoenda kitu ambacho kinaitwa partnership. Partnership ni kitu ambacho huyu ameleta hiki na huyu ameleta hiki. Na kwa partnership sana sana kila mtu analeta equal share ili mkuwe partners katika biashara. So wakati ambapo unafanya kazi yako, Abraham Lincoln alisema kwamba Mungu, God is a silent partner. Mungu ni partner ambaye haonekani katika biashara zote ambayo imefana. And normally partners are two equals who bring something equal to the relationship. One investor can be investing in his money and another in his knowledge. Yaani ni kama mtu amewekeza pamoja nawe. Mwingine anakuja na akili zake, wewe unapeana biashara. Kwa mfano, mtu amekuja katika shamba lako, unapeana shamba, yeye anakuja na mbegu pamoja na mbolea, anakuja anapanda, anapalilia, baada ya kupalilia mnakata katikati. So Mungu ni partner katika mambo hayo. However, our partnership with God is quite different. After all, what can we bring to this kind of partnership? John 3:16, hiyo ni kitu ambacho tunajua sana. Yohana 3 mstari wake wa 16 anasema namna gani?
For God so loved the world that he
That he gave his only begotten son, that whoever believes in him.
Will not perish but have an everlasting life.
So what are we bringing to this relationship? Ni kitu gani tunaleta kwa uhusiano huu? Yaani Mungu alitupenda na akasema tuamini ili kuwe na uzima wa milele. So katika kitabu cha Waebrania 2 mstari wake wa 14 Paulo anasema, "Inasmuch then as the children are have partaken of flesh and blood, he himself likewise shared in the same, that through death he might destroy him who had the power of death, that is the devil." So Paulo anasema kwamba ili aweze kuangamiza yule ambaye ana uwezo na kifo, yeye mwenyewe akachukua hiyo ili tuweze kuwa partakers. The partnership, uhusiano wetu, ama inaitwa uhusiano, partnership. Partnership tunasemaje kwa Kiswahili? Unajua Kiswahili ni lugha nyingine ngumu.
Ushirikiano.
Ushirikiano. Ushirikiano. Ile ushirikiano ambayo tunaona hapa ni kwamba uungu na binadamu wa Yesu Kristo. Yaani Mungu pamoja na binadamu walishirikiana katika Yesu. Yesu naye akashirikiana na wanadamu walioanguka ili he remains as a partner with us eternally. Yeye anabaki kuwa mshirika mkuu milele ili tupate nafasi ya uzima wa milele. Nataka tusome tu fungu moja, kitabu cha Waefeso 2 mstari wake wa 10.
Inasema hivi: maana tu kazi yake
Inasema sisi tu kazi yake
tuliumbwa katika Kristo Yesu
tuliumbwa katika Kristo Yesu
tutende matendo mema
tutende matendo mema
ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
So sisi ni kazi yake. Hilo ni jambo ambalo nataka sana. Sisi ni nini? Ni kazi yake. Tuliumba katika Kristo. So kumaanisha kwamba katika ushirikiano huu, wacha nilete mfano huu. Katika ushirikiano huu wanadamu sijui wataleta nini, lakini wacha tukuje katika biashara zetu. Tunaweza sema biashara, unaweza sema shamba, lakini wacha tuchukue shamba. Sasa uhusiano wetu ama ushirikiano wetu na Mungu katika utoaji ama katika kutoa. So tuko na shamba hapa, yule ambaye anapanda, yule ambaye anafanya iweze kuota, yule ambaye anapalilia, yule ambaye anafanya imee, kumea, si ndio? Inajua hii ni kuota, germination. Alafu yule ambaye anafanya sasa harvesting, Na ile other cost. Tutaangalia Mungu atafanya kazi gani, mwanadamu atafanya kazi gani. Tutaangalia leo ili tujue kweli kama tunashirikiana na Mungu. So wacha tuangalie. So katika shamba, shamba ni la nani? Lakini tunasema ni yetu. Si uko na title? Hata kama uko na hauna title, umepewa hiyo shamba, unasema ni ya, hata hakuna mtu anaingia, lakini tumepata ni ya nani? Ni ya Mungu. Kupanda ni mimi. Sema mimi. Usiseme mwanadamu, sema mimi. So kupanda ni mimi. Aha. Kuota ni Mungu. Kupalilia ni mimi. Haya. Kumea sasa ama kukua ni Mungu. Kuvuna ni mimi. Angalia sasa tumepata ni sawa? Mimi ni tatu, alafu Mungu. Wacha sasa tuende ile ambayo tukipata sasa, ile ambayo tutapata. So inamaanisha kwamba tuko equal. Kila ambacho Mungu anatoa ni tatu. Mimi ninatoa ngapi? Tatu. So kumaanisha kwamba kwa hiyo kazi mwanadamu na Mungu wako sawa, si ndio?
Wamegama sasa.
So they are equal partners.
Partners.
Tuko pamoja. Kuna mtu nimemwacha nyuma? Kwa sababu nitawauliza swali nikimaliza. So sitaki niwaache nyuma. Ukiona nimetembea sana, nimekimbia sana, useme pastor, tembea pole pole. So katika ushirikiano wetu sasa, Mungu na mwanadamu ni equal. Mimi na Mungu tuko equal. Tatu, unatoa tatu na Mungu anatoa tatu. Kila ambacho kitapatikana, wacha sasa tuangalie. Kama tutapata revenue ya shilingi 24,000. Sasa inamaanisha Mungu amefanya nini? Amecontribute 12,000. Mwanadamu amecontribute ngapi? Kumaanisha tuko? Tungegawa ngapi?
12 12.
12? Lakini Malaki inasema namna gani? Wacha mtu atusomee Malaki. Malaki 3 mstari wake wa 10. Mungu anasema namna gani?
Inasema hivi 3:10, leteni zaka kamili ghalani,
Inasema 3:10. Leteni zaka kamili ghalani
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
ili kiwemo chakula katika ghalani.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mjue kama sitafungua madirisha ya mbinguni
na kumwagieni baraka hata isikuwepo nafasi ya kutosha au la.
na kumwaga mibaraka. So Mungu anasema tulete kiasi gani? Kwa hii ushirikiano wetu.
Kamili.
Hii tumepata 24,000. Mungu anasema tulete kiasi gani? Tuko pamoja kweli? Ama mimi niko peke yangu? Unajua saa zingine unafundisha na uko peke yako. Tuko pamoja? So Mungu anasema tulete kiasi gani? 10%. 10% ya hii ni ngapi? 2400. Kwa hii. Unajua hii sasa wewe umeweka mfuko yako yote. Mko partners wawili, lakini wewe umeweka yako tayari mfuko elfu ngapi? Okay. So kwa hii Mungu amesema kwamba umeweka wewe, mimi kama mwanadamu sasa nimeweka 12,000 mfukoni. Lakini kwa hii ya Mungu, Mungu anasema chukua yote, lakini unirudishie ngapi? 2,400. Sasa utabaki na ngapi? Ya? Utabaki na ngapi? Baada ya kutoa hiyo 2,000,
21,600.
ya? Hii usiongeze kwanza. Kutoka hii ni yako sasa, hii 10,000 ni yako. Sasa hii ya Mungu, hii ni ya Mungu yote hii.
3.
9600. Sasa hapo sasa tumeelewana. 9600 ya Mungu unaweka tena wapi?
Mfuko.
Kwa mfuko. Umeweka yako 12,000 na unaweka ya Mungu shilingi ngapi? 9,600. Sasa kila ambacho unaenda nayo ni ngapi? 21,000.
600. Nani amechukua mingi? Lakini tunang'ang'ana sana kwa hii. Hii. Tunang'ang'ania hii. Wacha tuangalie kitabu cha Zaburi 24 mstari wake wa kwanza. Inasema, the earth is the Lord's and the fullness thereof, the world and they that dwell therein. Kila kitu ambacho ulimwengu mzima ni wa nani? Ni wa Mungu. Na kila ambacho kiko ndani ya dunia hiyo ni ya nani? Ni ya Mungu. Hata pamoja na wewe. Mungu anasema kwamba kama ningekuwa na njaa singekuuliza, kwa sababu ulimwengu mzima ni yangu na kila ambacho kiko ndani yake ni ya nani? Responsibility kwetu. Mungu aliumba mwanadamu ili aweze kusimamia ulimwengu. Unapoenda verse 28, Genesis chapter 1 verse 28. Sababu Mwanzo 1 mstari wake wa 24, 8 inasema kwamba mwanadamu alipewa asimamie dunia hii. Amepewa asimamie. Mwanadamu aliumbwa wakati kila kitu kilikuwa kimeumbwa, ili asiseme mimi nilishirikiana na Mungu kufanya nini? Kuumba. So alipata kitu, kila kitu kimefanya nini? Kimeumbwa. Na akaambiwa yu tu tawala, yani can you subdue it? Tawala, tawala tu kwa vitu ambavyo viko pale. Kumaanisha kwamba wewe ni wakili. You are not the owner. You don't own. You are just a manager. Unasimamia tu. The responsibility of the stewardship is a privilege given to us by God for nurture in love and victory over selfishness and covetousness. The steward rejoices in the blessings that come to the other as a result of his faithfulness. That is Leviticus chapter 23 verse 40. First Chronicles chapter 29 verse 13 to 15. Leviticus, soma Leviticus chapter 23 verse 40. So.
Inasema hivi verse 40, nanyi siku ya kwanza mtajipatia matunda ya miti mizuri na makuti ya mitende na matawi ya miti minene na mierebi ya vijitoni, nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu muda wa siku 7.
Asante. Mwanadamu amepewa jukumu la kusimamia. Hii, this is a privilege. Hii, this is a privilege. Sio kitu ambacho ni haki yako, but it's a privilege. Ni kitu ambacho Mungu ameonelea kwamba akupatie uweze kusimamia. Ndipo akasema kwamba wewe umepewa hiyo ili uondoe kitu ambacho kinaitwa ubinafsi na tamaa. Ubinafsi ni kitu ambacho mwanadamu anachukua kila kitu na anasema ni yangu. Hiyo ni ubinafsi. Kutamani vitu ambavyo sio vyako ni kitu kingine kibaya katika maisha ya mwanadamu. As believers in Jesus Christ, we need to pause and consider to whom do we or our possession rightfully belong. Nani ni mwenye mali katika dunia hii ama mahali katika dunia na mbinguni? Matendo ya Mitume 10 mstari wake wa 3 na 4. Matendo ya Mitume 10 mstari wake wa 3 na 4 inasema, akaona katika maono wasiwasi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akatazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Eti nini? Nini?
Sala na sadaka.
Na nini? Kumaanisha kwamba wakati tunakuja kuabudu tusikuje na nini?
Mikono tupu.
Mkono inakuwa ni chukizo mbele za Mungu. Kwa sababu Mungu amekubariki juma nzima na unakuja na mkono mtupu. Sasa Ni kama kudhihaki Mungu wakati unakuja mkono mtupu kanisani. Treasurer, nataka uniandalie ile list. Wapi treasurer? Treasurer ako wapi? Ako huko ndani. Nataka uniandalie ile list na nione ile nimeambiwa ile goal yenu ya makambi. Nataka niangalie ile mumeandika. Kwa sababu niliambiwa kwamba tumeandika hapo mbeleni. Nione. So ni kama dhihaka mbele ya Mungu ukikuja na mkono mtupu. Unapokuja kuomba, kumbuka kwamba Mungu anataka kila ambacho amekubariki nacho. So usikuje na mkono mbele ya Mungu na mkono mtupu. Kila ambacho tunatoa, kila ambacho tunatoa hakiwezi potea. Sijui kama mnajua hivyo. Watu wengi wanafikiria kila ambacho wamepeana inapotea, lakini hakuna kitu ambacho kinapotea. Wacha tuangalie kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mstari wake wa 40. Inasema namna gani? Nataka tusome. Unaweza soma hata nimefungua tayari. Ehe. Soma hapo. Inasema namna gani?
17 verse 40.
40 verse 40.
Inasema hivi: Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake.
Ehe. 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 Okay, sawa. Acha niulize swali. Acha niulize swali. Wakati Daudi alitumia hiyo mawe kumuua Goliath, ni mawe ngapi alibaki nayo? Hello? Ni mawe ngapi aliweza kubaki nayo?
4.
Are you sure? Alibaki na 4.
Yeah.
Baada ya kumuua Goliath, ni mawe ngapi alibaki nayo? Wangapi wanasema ni 4? Kwani mnasema na hamjaamini? Wangapi wanasema ni 4 alibaki nayo? Okay, asante. Nimemwona mtu mmoja ambaye ni mjasiri, na hiyo ni kitu kizuri. Wangapi hawajui? Wale ambao hawajui. Wale ambao hawajui kabisa. Okay, asante kwa wale ambao wamesema ya kwamba hawajui. Wale ambao wanajibu tofauti na ile ya 4 na wale ambao hawajui. Ehe. Ilibaki ngapi? Okay, kuna mwingine amesema 3. Wangapi wanaamini ya kwamba 3 ilibaki? Hata yule ambaye alisema hata ehe, ni mmoja tu. Nimeona Emily. Emily, unasema ni ngapi yenye ilibaki? Okay, Emily anasema kwamba 0. Tutaona, wacha tutaona tukiendelea. Nitajibu hiyo swali. So tujue kama ilibaki ama haikubaki ama ni nini. Nimesema ya kwamba whatever we give to God is not lost. Kila ambacho tunampatia Mungu haiwezi fanya nini? So wacha tuangalie mlango wa 45 inasema namna gani? Inasema, kumbe msomaji wangu unaweza soma hiyo. Soma.
Inasoma hivi.
Ehe.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
So unapata kwamba wakati ambapo huyu Mfilisti anapokuja ambaye anaitwa Goliath, anapokuja mbele ya Daudi, anakuja na upanga, lakini anasema anakuja kwa nani? Kwa nini? Anakuja kwa jina la nani?
Jina la Bwana wa majeshi,
Wa majeshi. Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
So anapokuja na mawe tano, anataka kuonyesha kwamba Mungu